Na habari za wakati huu mda wangu wa Chemba, hope uko poa na mimi niko good. Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kuendelea kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena na YouTube channel yako pendwa kabisa ya Uchemba, ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Hope uko cool, uko good kabisa. Nikukaribishe tena zaidi na zaidi. Story ambayo ningependa kuzungumzia kwa siku au kwa muda na wakati kama wa leo ni kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi. Hawa watu wamekuwa kama na bifu la muda mrefu sana, kwa sababu wamekuwa wakirushiana vijembe. Yani kama walikuwa wakirushiana vijembe kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wakifanya kitu Mange lazima nani, I mean Zari amjibu, akifanya kitu Zari lazima Mange amjibu. Kwa ni watu ambao kidogo wako kama kwenye uhusiano wao yani hauko stable, yani ni kwamba sio marafiki kihivyo, ni maadui na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ni watu ambao hawapendani. Yani ni watu ambao wanarushiana vijembe, ni watu ambao kila kukicha wao ni watu wa vijembe jembe tu. Na hii imetokea baada ya Mange Kimambi baada ya kuposti kitu fulani hivi kwenye Instagram, maana mambo mengi sana huwa yanatokeaga sana Instagram. So Mange ameposti kitu fulani hivi Instagram na kusema kwamba "Hey guys, I am taking some times off social media. I will be back though," kwamba yani anatoka nje kidogo ya social media then atarudi, japokuwa anaweza akarudi hata baadaye, lini hajasema ni lini, na hatujajua sababu ambazo zimemfanya mpaka yeye kutoka kwenye social media especially Instagram, kwa sababu Instagram ndo mara nyingi sana amekuwa akionekana, ndo mara nyingi sana amekuwa akiweka mambo yake hadharani na kurusha vijembe hapo na mambo mengine kama tunavyojua Mange ni mtu wa vichambo. Sasa kutokana na hiyo posti ndo watu wengi sana wamefanya yani kama kumjibu na mambo mengine kama, na watu ambao wamekuja juu ni hii team Zari the Boss Lady. Kuna wewe anayejiita Zari My Choice akasema sio social media tu jamani, ungekufa kabisa utokomee mavumbini, maana hapa duniani hauna faida, huna kazi, huna mume, huna nyumba, huna gari, huna pesa. Dada unamiliki akaunti ya Insta tu na roho mbaya, si bora hata mimi muuza chakula. Huyu ni mmojawapo wa fans au mmojawapo wa shabiki au mmojawapo wa rafiki wa Zari the Boss Lady, kwa sababu hata page yake ina jina la Zari My Choice. Lakini kuishia hapo, Zari the Boss Lady mwenyewe, yani mwenyewe akacomment kitu matata sana, akasema taking of time to cure some depression and the diarrhea she has been having, mwambie akihitaji anything, she should reach out, we are here if she needs help. Mtu unaumwa kichwa juu ya maisha ya watu mpaka unasahau maisha yako kabisa. It's true you need some rest. Sending my love and prayers. Yani kwamba kamaanisha yani ni kwamba yani uchukue hata muda kidogo, itakupunguzia hata hiyo nini depression, mawazo, msongo wa mawazo uliokuwa nao pamoja na diarrhea ambayo unayo. Na akaongezea kwa kusema kwamba mwambie akihitaji chochote kile anatakiwa atoke nje kabisa. Yani unajua kwamba yani tuko hapa kwa ajili yake, na kama anahitaji msaada aje kabisa tumshauri, mambo mengine kama hiyo. Yani mtu unaumwa kichwa kwa ajili ya maisha yako mpaka unasahau maisha yako kabisa na mambo mengine kama kwa hapa ni kama amempa kijembe hivi kwamba yeye wewe yani unaweza tu ukatoka online ili kupunguza hata msongo wa mawazo ambao uko nao, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakusumbua pia. Lakini vile vile ukihitaji kitu chochote uje tukusaidie, sisi tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia, sio una haso kabisa na maisha ya watu mpaka unasahau maisha yako na mambo mengine kama hayo. Kwa hii ni posti ya Zari the Boss Lady, kwa maana yake yeye kaongea kitu kama hicho, kama kumchamba, kumnyambua, sijui nini, kamwambia taking some time, yani kuchukua muda na maisha yako ni tiba pia katika msongo wa mawazo yako uliokuwa nayo na mambo mengine kama hayo, kwa sababu ameonekana anafuatilia sana maisha ya watu kuliko maisha yake. Yani Zari ameonekana akifuatilia maisha ya watu kuliko yeye mwenyewe. Unajua maisha yake hayafuatilii kabisa, ila mambo ya watu wengi sana ndo amekuwa akiyazungumzia kwa namna moja au nyingine. Kwa Zari the Boss Lady amemshauri hivyo Mange Kimambi, yani kwamba ifikie kipindi asiwe busy sana na maisha ya watu, ajiangalie na yeye mwenyewe pia hiyo itamsaidia, itampunguzia hata msongo wa mawazo na mambo mengine kama hayo na vitu vingine kama hivyo vinavyohusiana na hivyo. Mange Kimambi amekuwa na beef na muda mrefu sana na Zari the Boss Lady, ama watu jui ni kwa sababu gani, kwa sababu hata kwenye ile ndoa yake wa Mange Kimambi ni wa kwanza kabisa kusema kwamba Zari amefake life, amefake hadi ndoa, kwamba hiyo ndoa aliyokuwa nayo sio ndoa, ni kwamba tu yani ni ameamua tu kuweka hivyo show off mambo yake na mambo mengine kama, yani ni mtu ambaye wa show off, yani hana lifestyle ya private, ni kwamba mambo yake mengi anapenda kuyaweka wazi, na vile watu wanavyomwambia sijui umri umeenda, uolewi na mambo mengine kama hayo, kwa ameamua kufanya hivyo ili kuwawezesha watu waweze kuamini kwamba na yeye ameingia kwenye ndoa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ni Mange amekuwa ni mtu ambaye anamdisi sana huyu, amemdisi sana Zari, na Zari kwa namna moja au nyingine amekuwa ni mtu ambaye hapunguzi vijembe kwa Mange, na hiyo si mara ya kwanza wala si mara ya pili. Mara nyingi sana watu wamekuwa kama wanakuwa hawaelewani. Lakini kwa upande wake Jema Odako amesema mama Zari the Boss Lady unahitaji counseling. Sasa Mange Kimambi atake nini kwako? Mtegemea vya wanaume, Unasubiri mwanaume afya kuachia nyumba. Afadhali Diamond alishtuka mapema, ila Mange Kimambi unajua kuchezea sharubu mama. Even kwani inasemekana kwamba huyu Zari anahitaji counseling, yeye kwa upande wake Jema Udaku, kwamba unadhani Mange Kimambi anataka nini hasa kwako zaidi ya wewe tu unasubiri mwanaume afya kuachie mali sijui nini na nini. Yaani watu wengi sana wanapenda sana kumdisi Zari na hatujui kwa nini. Na hata ile issue ya Uganda kuhusiana na ile mtafaruku kwenye yale mashindano ya Miss Uganda, Mange alishai kusema kitu kwamba huyu Zari itakuwa na matatizo ya akili na mambo mengine kama ni vingi sana alizungumza, ni mengi sana na niamini Zari amekuwa akizungumzia kwa namna moja au nyingine. Kwa hii post ambayo ameiposti Mange imemfanya Zari na yeye afunguke na amjibu kwamba ni afadhali tu utoke mama online, kwa sababu umebezi sana kwenye maisha ya watu mpaka maisha yako unasahau. Kwa bora hata utoke na anything, yani chochote kile utakachohitaji kama ni msaada kukusaidia, si tupo kwa ajili yako, tutakusaidia tu, ila toka, hiyo itakusaidia vile vile, itakuwa ni tiba kwako, atakupunguza msongo wa mawazo na magonjwa ambayo mengine ambayo unayo kama diarrhea I mean, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hilo ni jembe la Zari kwa Mange Kimambi. Mange bado hajajibu na hatujui sababu za nini yeye kukaa, yani kutaka awe off na mtandao, yani kwenye social media. Hatujui kama ni kwenye akaunti zake zote au ni vipi, kwa sababu Mange amekuwa ni mtu ambaye ni wa mitandao sana, ni mtu ambaye ikitokea jambo tu lazima azungumze, na kuna watu ambao kila wakiingia Instagram lazima wafungue kwenye page ya Mange ili kuangalia ni umbea gani au ni kitu gani ambacho amekipost. Ni mtu ambaye yuko huru sana na maisha yake, yuko na freedom sana ya mitandao kiasi cha kwamba haogopi serikali, haogopi kitu chochote kile. Lakini kitu kingine pia ambacho watu wameshangaa sana mpaka Mange kutoka, yani kutoka kwenye mtandao huu, ina maana Mange ikapatwa kitu gani? Kwa ni kitu ambacho ni masuala ambayo watu wengi sana wanajiuliza katika nani yao kwamba inakuwaje Mange atoke. Kipindi kile alikuwa azungumzi sana kwa sababu ulikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akasema kabisa huu mwezi sitazungumza mpaka mfungo uishe, na tukaona kabisa siku 30 zikapita, Mange akarudi tena kwa hari mpya, nguvu mpya na kasi mpya, akaendelea vile vile kuchamba na kuchambua. Sasa hivi amesema kwamba anatoka out of mtandao, hatujui ni kitu gani ambacho kinamfanya, though amesema I will be back though. Kwa hiyo tunasubiri ujio wake, kama atarudi na kumnyambua au atamnyambua sana, then ndo atamnyambua kwanza Zari, yani atamchamba kwanza Zari kutoka na hii comment yake, then ndo ataondoka, hatujui na hatuelewi ni kwa nini Mange ametoka nje ya mtandao, I mean nje ya social media kidogo. Mimi nayo hatuelewi, ila kuhusiana na habari hii najua una mtazamo wako, najua una maoni yako, hivyo nakuachia uhuru wa kudrop comment yako, like, usisahau kushare na kusubscribe pia. Sina la ziada. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.